Bana, ni chini ya usimamizi wa director Wintapa aka Mr Champion. Bana, leo tena nipo kitaa na nina swali moja tu kwa washikaji zangu hapa. Huyu hapa. Oa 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 oa, mwanangu, inakuwaje kwanza?
Ah, inakuwa fresh tu.
Mambo yanaendaje?
Poa tu.
Harakati.
Harakati ziko fresh.
Naitwa nani kwanza?
Jina naitwa Wandugusha, jina la mtaani hilo, lakini jina langu asili naitwa Mgeta Msiba.
Okay, Mr. Wandugusha, mimi na swali na wewe hapa.
E, ni swali lako nalisikia, hebu niambie hilo.
Swali langu kwanza, kwenye mwili wa binadamu najua kuna madini ya chuma, kuna madini ya chumvi, si unafahamu?
Ndiyo.
Lakini sasa kwenye mwili wa binadamu nataka kujua madini ya dhahabu yanapatikana sehemu gani ya mwili?
Madini ya dhahabu kwenye mwili wa binadamu.
Kuna kwenye mwili wa binadamu kama ulivyosema kuna madini ya chumvi, si hapo?
E, madini ya chumvi yapo.
Kuna madini ya chuma. Kwenye chakula gani madini ya chuma yanapatikana?
Madini ya chuma labda kila chakula labda aiza kama dagaa.
Sawa, sasa nataka kujua madini ya dhahabu. Madini ya dhahabu kwenye mwili wa binadamu utayapata sehemu gani? Tunasubiri hapa jibu la Mr. Wandugusha, anajiita Mr. Wandugusha. Atupe jibu hapa, atuambie kwamba madini ya dhahabu yanapatikana sehemu gani ya mwili. Je, ni kwenye magoti, kwenye kichwa au kwenye ubongo? Kwanza nikukumbushe kusubscribe na kulike. Eh bana, hebu niambie hapo madini ya dhahabu yanapatikana sehemu gani ya mwili? Je, ni kwenye magoti au yanapatikana kwenye ubongo au ni sehemu gani ya mwili?
Kwa kweli madini ya dhahabu mimi kwenye mwili kwa kweli sijui yanapatikana wapi ndugu yangu.
Sasa wewe unajua madini gani kwenye mwili ya binadamu?
Labda najua madini ya chumvi hayo yanapatikana kulingana na chakula cha dagaa hiki pamoja na chakula chetu, si unajua asili yetu ni chumvi.
Ehe. Ehe. Kwa hiyo madini ya dhahabu sasa kwenye mwili wako.
Kwa kweli hapo.
Lakini unakubali kwenye mwili wa binadamu kuna madini yale ya dhahabu, madini ya chumvi, ya chuma.
Madini hayo yapo lakini
Sawa, madini ya dhahabu sasa yanapatikana sehemu gani ya mwili?
Hapo kwa kweli yani hapo inatakiwa elimu kidogo kwa sababu wengine hata shule hatukupitia.
Wewe uliishia darasa ngapi?
Sikusoma kwa kweli mimi.
Kama ukusoma umejuaje kwenye mwili wa binadamu kuna madini ya chumvi? Umejuaje kwenye mwili wa binadamu kuna madini ya chumvi? Wenyewe umetambuaje kwanza?
Nimetambua kwa sababu hayo madini huwa nayasikia.
Sasa unasikia, umesema kwamba wewe hujasoma, uliyasikia wapi na ukusoma?
Nasikia tu kwa wanadamu kwa sababu wanakuambia ulimwengu, dunia hii kuna watu tunaweza tukapitia elimu dunia. Kwa hiyo kama mimi nimepitia elimu dunia.
Kwenye elimu yako dunia hujui kwenye mwili wa binadamu madini ya dhahabu yanapatikana sehemu gani?
Kwa kweli siwezi kujua kabisa hivi madini ya dhahabu yanapatikana upande.
Mr. Ndugusha naona ameferi. Hebu kuna mshikaji wangu mmoja hapa. Mshikaji wangu mmoja hapa, ngoja tujaribu kuongea naye hapa. Oa, njoo basi mwanangu. Oa, oa, oa mister. Oa, hebu ngoja tumuhoji mshikaji wetu mara moja. Oa, oa, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Fresh, uko poa? Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Constantine George.
Constantine, mimi na swali juu yako. Kwenye mwili wa binadamu kuna madini ya chumvi.
Ndio.
Na madini ya rimasi.
Ndio.
Sasa nataka kujua madini ya dhahabu yanapatikana sehemu gani ya mwili wa binadamu? Kwenye miguu, kwenye ubongo au ni sehemu gani?
Ah, babu, swali gumu hilo.
Swali gumu. Wewe umeishia darasa la ngapi?
Tano.
Darasa la tano.
Yeah.
Naona umri wako wote umeishia darasa la tano. Na hujui kwamba madini ya dhahabu yanapatikana sehemu gani ya mwili?
Ndio.
Ila unajua kwamba mwili wa binadamu una madini?
Hamna.
Haujui.
Ndio, sikusoma sana sayansi.
Bwana, hii ni Wintapa na huyu ni Wintapa.